Kwa miezi 6 sasa, huku biashara mbalimbali zikiathirika pakubwa. Wakazi hao sasa wanahofia kuwa hali hii itaendelea kuwahangaisha zaidi, haswa ikizingatiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unawadia. Tuungane naye Abdi Ghafur Hussein na maelezo zaidi kutoka Wajir.
Naam sana, shukran sana Nimrod. Tuko hapa katika kaunti ya Wajir na wafanyibiashara wanaoendesha biashara ndogo ndogo katika kaunti hii ya Wajir wanalalamikia kile wanachosema ni kuwa ukosefu wa nguvu za umeme katika kaunti hii, ikizingatiwa kwamba eneo hili haswa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kutokana na hali ya anga, watu wanapoendeleza shughuli za Ramadhan huwa wanategemea maji baridi na mambo kama hayo, na vile vile pia kuna wale wagonjwa ambao wanatumia dawa ambazo zinahitajika kuwekwa kwenye jokovu, na wakati hakuna nguvu za umeme basi inakuwa ni tatizo kwanza. Labda tu niweze kuzungumza na baadhi tu ya wakazi watuelezee changamoto wanazozipitia. Ukikaribia tu hapa, labda uanze na majina yako na utuelezee changamoto ambazo mnazipitia.
Kwa jina ni Abdullahi Nur kutoka Wajir. Hapa tuko na shida upande wa stima, na vile tunajua ya kwamba hii mwezi ambaye tunangoja ni mwezi wa Ramadan, na hapa majority 90% ni Muislamu ambaye tunasali na watu wote. Sasa kama hakuna stima, watu sasa watahangaika na watapata shida, sababu jioni ni lazima watu wakunywe maji baridi na kila kitu kuwe baridi, na usiku sasa stima saa zingine hata kuna familia zingine zinapiga ile chakula ya kufuturu kwa upande wa stima. Sasa huko tuko shida upande wa stima. Nashukuru.
Labda tu pia niweze kuzungumza na mfanyibiashara. Labda ukianza na majina yako tuelezee ukosefu wa stima ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu imewaathiri vipi kama wafanyibiashara wadogo?
Okay, kwa majina naitwa Edward Gitonga. Zile changamoto zimetukumba hapa sana sana kama watu wa vinyozi ni stima kupotea potea kila mara, unapata tunatumia generator. Okay, customers wanalalamika, customer akipata hakuna generator anarudi, unapoteza ile mapato ya kila siku.
Labda kwa siku mnatumia mafuta ya petroli kiasi gani?
Kama 500 kwenda juu.
Naam, labda tu niweze kuzungumza na mkazi wa mwisho, kianza tu na majina yako kamili tu, labda utuelezee ukosefu wa stima imewaathiri vipi kama wakazi wa eneo hili?
Mambo ya stima, majina yangu naitwa Addison Kome. Hapa Wajir tuko na shida ya stima. Tunakaa kama mwezi mmoja bila stima. Stima zinakuja zinapotea, tunatumia generator. Kama saa hii tunatumia generator, tumetumia mafuta kama ya 1000. Tunaona tunaathirika hapo.
Naam, shukran sana Nimrod. Tu kukuelezea ni kwamba kaunti hii ya Wajir imekuwa ikiathirika pakubwa kutokana na ukosefu wa nguvu za umeme. Awali mwaka jana tumeshuhudia muda wa takriban mwezi 5 ambapo wakazi walikuwa wakishughulika na kuhudumu katika sehemu mbalimbali bila stima au nguvu za umeme, na hivi sasa ni kwamba majira ya asubuhi wengine wanapokea nguvu za umeme na baadaye wengine pia jioni. Kwa hivyo kumekuwa na ile kimombo wanasema rationing, na kufikia sasa wakazi wanalalama kuwa wanahofia huenda mwezi mtukufu wa Ramadhan itakapofika, ambao ni mwezi ujao, basi watakuwa na tatizo, kwani wengi wanafaa kuamka usiku na kuomba, na msikitini pia lazima nguvu za umeme zitahitajika, na vile vile pia wale wanaoweka maji baridi kwenye jokovu ili waweze kutumia wakati wa kufungua Ramadhan. Kwako Nimrod.